E bana, Zuchu amenuna, amemnunia bosi wake Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Waswahili wanasema bosi hanuniwi, ila Zuchu amenuna huyu mtoto wa Kizanzibari. Leo ameweza kuonyesha kwamba hayuko sawa, amekasirika, amechafukwa kwa kukataa kupanda basi moja na Diamond Platnumz, kitu ambacho kimeweza kuruki kubwa sana eneo ambalo walikuwepo wakijiandaa kwa safari ya kuelekea IRINGA katika tamasha la WASAFI FESTIVAL. Sasa Zuchu alichokifanya hakupanda basi moja na Diamond Platnumz. Mabasi yako mawili, ni mabasi ya Happy National Express ambayo yanaenda IRINGA kutokea Dar es Salaam mpaka IRINGA. Zuchu basi alilopanda ni basi jingine tofauti na lile basi ambalo msanii Diamond Platnumz amelipanda. Sababu haswa ni nini? Zuchu roho yake inamuuma sana. Huyu mtoto wa Kizanzibari ameumia pakubwa sana. Na inabidi Diamond Platnumz afanye juu chini aweze kumliwaza huyu mtoto. Unajua Zanzibari hawana dogo. Na hii ni kutokana na tukio ambalo liliweza kuhappen hapa majuzi. Nadhani wengi tunafahamu kwamba Tanasha alikuwepo nyumbani kwa Diamond Platnumz, na Mama Dangote ndo alimkaribisha na Zuchu akawa ameondoka. Hata hivyo Zuchu hakuonekana hata kwenye hiyo birthday, hakuonekana wakati wa kulishwa keki. Inaonyesha kabisa kwamba Zuchu amekasirika, yani amekasirika kweli kweli. Sasa leo ameweza kuonyesha kwa vitendo kwamba jambo lile limeweza kumkera sana, na ndio maana ameamua kuweza kupanda basi ambalo Diamond Platnumz hajalipanda. Na tujazoea hawa wawili huwa tunaona obvious kwamba huwa wanapanda basi moja wakiwa katika mahaba mazito, wakiwa katika furaha, ila inaonyesha kwamba tayari Zuchu amekelekwa na kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya, kwa sababu amezidi mipaka. Hata kama ni mzazi mwenzako, haina haja ya kuweza kuingia chumba ambacho Zuchu huwa anaingia, chumba ambacho Zuchu huwa analala na Diamond Platnumz, Tanasha na yeye analala chumba hicho. Sasa Zuchu amekelekwa, amemnunia bosi wake, pia ni mpenzi wake. Kipo hili limeweza kuzua taharuki na mikanganyiko mingi sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu tunategemea wawili hawa waweze kutoa burudani kubwa katika tamasha hili ambalo kwa sasa wamekuwa wakilifanya la WASAFI FESTIVAL, stejini, mashabiki kuweza kupata burudani kutoka kwao. Sasa kama mmoja ameweza kununa, nini haswa ambacho kitaendelea? Na tayari wameshaondoka kuelekea huko IRINGA kwa ajili ya kuweza kutoa burudani siku ya kesho tarehe 7 huko katika mkoa wa IRINGA. Timu nzima ya WCB imeshaondoka tayari hapa Dar es Salaam na kuelekea huko kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa burudani katika tamasha la WASAFI FESTIVAL. Bwana, asante sana. Unaweza kudrop comment yako hapo chini kuhusiana na swala zima la Zuchu kuweza kumnunia Diamond Platnumz na kutokupanda basi ambalo Diamond Platnumz amelipanda na kupanda basi jingine. Hiyo yote kwa sababu Zuchu bado roho inamuuma kwa kile ambacho kiliweza kufanyika majuzi kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Nikutakie jioni njema. Asante sana kuendelea kuwa nami.